Hapana kaka, sisi.
Wewe chukua mke wangu.
Hapana kaka.
Utanijua leo.
Hapana kaka, sio mimi.
Vipi? Mbona tunashtuana?
Mke wangu, nimeua mwenzio.
Umeua? Umemuua nani? Saa ngapi na kwa nini?
Kuna mtu alikuwa anatoka na wewe.
Na mimi? Kivipi?
Mapenzi.
Kimapenzi? Wapi?
Kwenye ndoto.
Ndoto?
Wote takataka unajua zinakaa huku, unaziweka hapa. Mswaki tunapiga hapa hapa. Wao wanaweka hapa hapa. Ah. Watu wengine bwana ubisho hata si uwezi.
Pole we kaka, pole wanavyokufanya, pole we kaka, pole wanavyokufanya, pole we kaka, pole wanavyokuchukulia mke, samaki hayupo.
Haiwezekani. Mke wangu hana roho ya kunisaliti kiasi hicho. Hawezi. Ila huyu mwanamke itakuwa na lake jambo huyu, si bure.
Pole wanavyokuchukulia mke, pole we kaka, pole mwenye umekaa kimya. Ha, jamani, ya wasanii wanajua kuimba wakafananisha, yaani mule mule, yaani hatari hatari. Pole we kaka, pole wanavyokufanya, pole we kaka, pole wanavyokuchukulia mke, ya pole we kaka, pole pole we kaka, wanavyokuchukulia mke.
Bwana bosi, kiatu bei gani hichi? Oi, vipi unauza au vipi? Mbona umekaa kaa tu?
Ah. Samahani bwana, nauza. Ndio.
Bei gani?
Hiki 7,000 tu.
Ah, Bwana Liyo.
Ndio, ni mimi.
Vipi bwana? Za masiku.
Safi tu, mzima. Si kama nakukumbuka, lakini sikufahamu.
Ah, ndugu yangu. Mimi si yule jamaa ulikuja kukodisha mziki kwa ajili ya sherehe yako ya harusi? Au umenisahau?
Aha. Ulisema unaitwa Bruno, ndio.
Bwana Bruno.
Vipi bwana kijana?
Safi tu.
Mzima.
Mzima, vipi maisha?
Safi bwana, kama unavyoniona.
Ah, vipi mkeo mzima?
Ndugu umenipotea wewe. Umenipotea sana.
Vipi bwana mkeo mzima?
Mke wangu? Wewe mke wangu anakuhusu nini?
Amna, nilikuwa nimemisi tu. Kwani kuna tatizo?
Mmisi mke wangu? Sasa wewe kama nani mpaka umisi mke wangu? Na unaanzaje kumisi mke wa mtu?
Ndugu yangu, mimi sijamaanisha vibaya bwana. Yaani namaanisha kwamba sijamuona muda mrefu.
Hata kama wewe muone kila siku, mimi nimuone kila siku. Sasa nani mume wake?
Mnake wewe hapo, lakini mimi sijasema kwa ubaya wote.
Aha. Nyinyi ndio wale wale ambao mnamtafuta mke wangu kwa unaga ubaga.
Leo nimekufuma. Sasa nakwambia, siku nyingine nikija nikakusikia unaongea upumbavu wako, asi utanitambua.
Wewe ndio mume wake, lakini sijamaanisha kama hivyo unavyodhani. Mbona unakuwa mkali kwa ndugu yangu?
Lazima niwe mkali. Kwa sababu ninyi watu ninyi hamfai kwa chumvi wala kwa ndimu. Nyinyi mkiwa chafu ndogo tu, hiyo hiyo mnaitumia. Sasa nakwambia hapo umefeli.
Haya bwana, ndio kutufanya ameisha bwana. Ngoja mimi niweke. Nichukue nani hapa niondoke.
Wewe chukua, lakini ndio hivyo ujue. Siku nyingine usije karudia. Sio kwangu mimi wala kwa mtu mwingine yoyote. Una misi mke wangu? Unaanzaje kumisi mke wangu kwa mfano? Si mambo kuua nayo. Tena ukija karudia, hey, ninachokufanya hicho nakijua mimi. Chukua hii wewe. Wewe unakuja hapa eti nimemisi mkeo. Unamisi mke wangu wewe? Mke wangu mimi unamisi? Si mambo ya kuua nayo.
Unapishana siku nyingi, yani unatafuta kile kitu ambacho unakitaka. Alafu mwisho wa siku unafika pale, yani unakuta hamna kitu chochote kinachoendelea. Lakini hivi ndio maana muda, yani ndio maana mimi sometimes nakuwa natuliaga tu, yani sijihangaishagi kwa sababu ya maelezo kama haya.
Oya vipi? Kama kawa mwanangu, unakuaje baba? Shwari baba. Kama kawa.
Sasa unatakiwa labda uwe na mtu fulani hivi ambaye anaweza labda akakupa njia pale kueleza kwenda, lakini sio hivi hivi.
Oa vipi mwanangu? Mara nyingi.
Fresh tu. Yaani kama umechoka yani. Ah, sio Liyo ndugu yangu yani. Kanizingua vibaya yani noma noma yani.
Tatizo nini sasa?
Nimetoka kazini kwake pale. Yaani kanivuruga, Mungu kanipokea yani. Yaani simuelewi kabisa yani. Sio na matatizo gani kwa.
Yaani tatizo lililokufanya wewe mpaka ugombane naye kitu gani?
Mimi nimeenda kazini kwake pale kanizingua yani kanipandisha nusu kupigana pale vurugu vurugu yani. Sikisa nimemwambia msalimie mkewe.
Ha?
Huyu huyu Liyo bwana harusi. Ndio huyu huyu.
Kisa umwambia kwamba amsalimie mkewe.
Ndio hivyo yani kisa kumwambia msalimie mkewe basi nimekuwa shida. Vurugu nusu kupigana pale.
Yaani habari za kazi na mkewe zinaingiliana vipi?
Kisa sio ndo ameoa juzi ndio maana ni yaani ukimsomea mke wake basi anakuona kama unamtaka mke wake sio nini, yani sababu kibwena tu. Ah, ila sio kwa mfumo ule bwana.
Sawa.
Ah.
Tuyamalize tu, ndo kawaida kwa sababu naye ameoa. Labda naye ndo baadaye utakuja kuoa hivyo hivyo, afu naye utakuja kuoa hivyo hivyo. Umeona bwana?